Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, msimu ambao unatupa matumaini kwa kile ambacho Watanzania wameanza kukionyesha katika michuano ya kimataifa. Leo hii kwa upekee kabisa, nimechukua fursa hii kuwakaribisha baadhi ya Watanzania ambao walichukua medali katika michuano ya Jumuiya ya Madola kule Birmingham, Uingereza, na hawa ni wale ambao wapo katika mchezo wa ngumi. Mwingine ambaye yuko kwenye riadha kwa sababu yuko nje ya Dar es Salaam hatukuweza kumpata kwa siku ya leo, lakini tutakuwa naye katika vipindi vinavyofuata. Kwa upekee kabisa leo hii ninao mabondia na kocha kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao wameletea sifa kubwa nchi yetu kwa kuweza kutoa medali baada ya kipindi kirefu nchi yetu kutokuwa na medali katika michuano ya Jumuiya ya Madola. Nipo na kocha bondia wa zamani, mtu wa miraba minne mpaka sasa hivi ukiambiwa na umri gani, lakini bado yuko kwenye shape ile ile, unaweza ukasema sababu ya jeshi, lakini ni ukakamavu wa mwili ambao anao Timothy Kingu ambaye ni kocha wa timu hiyo, yuko hapa. Lakini pia tunaye Suleiman Changalawe ambaye naye ni mmoja kati ya mabondia waliochukua hiyo medali katika michuano hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine tunaye mtu ambaye ana mifupa ya sokwe. Huyu si mwingine bali ni Private Yusuf ambaye naye tupo naye humu ndani. Karibuni sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Asante sana.
Mambo yanaenda vizuri.
Asante sana.
Wanasema kwamba najua kwamba tuko kwenye kipindi, lakini hapa Yusuf na Suleiman hapa nikianza na nyinyi tu nimeliwa.
Ndio.
Itikaki inazingatiwa kwanza. Nianze na kocha mwenyewe Timothy Kingu.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana na hongera sana.
Tunashukuru sana Azam Media kwa kweli inatangaza michezo kwa ujumla, na tunashukuru sana kwamba mpaka Birmingham walikuwa na tunafuatilia kwenye simu zetu.
Ndio.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Safi sana. Kingu, labda kabla sijawatambulisha wa vijana hawa ambao wameletea sifa kubwa nchi yetu. Umepitia milima na mabonde. Mpaka nasema kama mtu mwingine angekuwa amekata tamaa. Toka maji ya kwenye viroba ya viplastiki vile vya kunyonya, wewe mzee Changalawe pamoja na Makole Mashaga, mpaka mnaenda Birmingham sasa hivi na kufanikiwa kuja na medali.
Ndio. Ndio.
Nikikuuliza Timothy, unajisikiaje kuto kukata kwako tamaa?
Tunasema Watanzania wasikate tamaa, hata kama ni wakongwe, basi ukongwe wako utumie kuwasaidia vijana ili kupata maendeleo ya taifa. Kupata maendeleo sio ni wewe mwenyewe binafsi, hata taifa litafurahi kwa maendeleo yako unaowapatia wao vijana, kwa sababu ujuzi usiweke mfukoni, lazima wagawiwe na vijana ili kusudi wapate kufaidi, vile vile taifa lifurahi.
Unajua nikikaa hapa na kabla nikiangalia jinsi vijana wanavyong'aa hapo kifuani, najua nitakuwa na ombi maalum baadaye kwa mkuu wa majeshi ili kuweza kuongeza changamoto na ushindani ndani ya majeshi yetu, kwa sababu vijana wamefanya kazi kweli kweli. Pale ukiona panaongezeka ongezeka either V au mkuu mwenyewe kaamua kabisa moja kwa moja ikapanda ile ya kung'aa, itakuwa ni zawadi kubwa sana na kuzidi kuleta changamoto. Maana tunaelekea michuano ya Afrika, Olympic inafuata. Yusuf, hongera.
Naam.
Kasim. Kasim.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Wewe ndo ulicheza na yule mtu wa Samoa.
Samoa. Ndio.
Maana ngoma ilikuwa imeshamalizika huko. Wewe ndo ulikuwa unaingia sasa kwenda kuangalia kuitafuta gold, si ndio?
Ndio.
Lakini tuanzie hapa. Maandalizi yenu yalikuwa vipi? Hasa wewe kwa upande wako, ulionaje maandalizi kuelekea katika michuano ya Jumuiya ya Madola?
Kiukweli safari hapa hii maandalizi yalikuwa ni yaliboreshwa sana. Yaani serikali safari hii imeamua kutolea macho michezo. Pia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo na amefuatwa vile vile. Waziri wetu wa michezo, yani huduma ilikuwa nzuri, maradhi, kila kitu. Alafu kambi tulikaa muda mrefu, toka mwezi wa pili tulikuwa kambini. Kwa hiyo yani kiukweli huduma ilikuwa nzuri, ilitupa motisha na morali wa sisi kwenda kufanya vizuri. Naamini hivyo.
Safi kabisa. Na labda nirudi kwako. Baki nilikuwa namgusa Yusuf, naona sasa nimepiga kwenda huku, nimeenda kwa Changalawe. Lakini Yusuf, sasa nikuulize swali moja.
Mimi Kasim,
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza mifupa ya sokwe, mfupa wa sokwe. Kwa nini unakuita mfupa wa sokwe?
hii mfupa sokwe hili ni jina ambalo wamenipa. Kwanza hili jina wamenipa makocha yangu. Mimi majina yangu kabisa naitwa Kasim Selemani Mbundwike. Maarufu mfupa sokwe. Mfupa sokwe nimepewa kwa sababu ukiniangalia hivi nilivyo unaweza ukaona kawaida tu mwili wangu, lakini mifupa ndo migumu, punch.
Kwa hiyo watu kupiga nose pale, naona Changalawe anacheka.
Changalawe anacheka. Changalawe bwana, Uzito mkubwa, alafu Changalawe ana punch. Lakini ilikuwa tukikutana kwenye sparring, unajua uzito wangu mimi ili niwe mkali lazima nicheze na mtu kama Changalawe ambaye uzito wake mkubwa. Kwa hiyo sasa Changalawe yeye ana mikiki yake watu waga hawavumilii, lakini nikikutana naye mimi mwenyewe nawaambia mdogo wangu hapa kinawakaga, nawaambia mimi mfupa wa sokwe, na yeye mwenyewe anakubali.
Ewa.
Ndio maana alikuwa yeye akishinda na mimi namlipa na mimi nashinda mpaka tumerudi na medali.
Changalawe ya kweli hayo. Mfupa mgumu.
Mdogo wangu mfupa mgumu, lakini anavumilia kazi.
Anavumilia kazi.
Anavumilia kazi.
Wewe kwa upande wako maandalizi yalikuwaje? Unazungumziaje maandalizi ambayo serikali, shirikisho, waziri muhusika kwenye masuala ya michezo, kamati ya Olympic waliandaa kwa timu zetu msimu huu?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha sehemu kama hii hapa tuliopo sasa hivi. Pia napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa jambo alilolifanya. Ni jambo jema sana, na mpaka sasa tumeweza kuletea sifa nchi yetu, na hatimaye ni miaka mingi sana tulikuwa hatujaweza kuleta medali katika nchi yetu. Sasa medali zimeweza kuja. Kwa ombi letu tuendelee kufanya vizuri, mabondia wapatikane wa kuhamasisha nchi na kwenda kuiletea nchi yetu nini medali. Kwa tunaomba serikali kama ilivyoweka kambi, tumejiandaa maandalizi mazuri sana. Kuanzia mwezi wa pili tulikuwa tuko kambi mpaka wa 7. Kwa serikali ilikuwa nyuma yetu na sisi tuliwaahidi kuwa tunakwenda kuleta medali, na kweli tumeleta medali. Kwa tunaomba wapatikane watu wengine kama serikali ilipokuwa imejitolea waweze kutusapoti haya mashindano mengine yanayokuja, ili tuweze kuleta medali ambayo tumedhamiria kuleta gold medal ya Olimpiki, Jumuiya ya Madola tena nyingine inayokuja, mabingwa wa dunia, mashindano ya Afrika haya yapo mwezi wa 9 tarehe 9. Kwa hiyo tunahitaji kwenda kuleta medali ya gold sote na hii tuliyokuja nayo.
Safi sana. Timu zilikuwa umeenda na kikosi. Wewe ukiwa bondia, tayari nyinyi mlikuwa wakati mnakaa ulingoni mnafikiria kupita mafanikio ya kina marehemu Titus Simba na kina mzee Kinyogoli. Lakini era ya hawa vijana ikawa inamtafuta marehemu Yomba Yomba kuweza kupata medali au kuzidi kile ambacho marehemu Yomba Yomba alikifanya akiwa na timu ya taifa ya ngumi. Sasa mimi najua mazoezi ya ngumi ni kwenye mwili na ngumi inauma. Mliendeshaje kambi hii? Mazoezi yenu yalizingatia nini?
Kwa kweli ndugu yangu, mazoezi yalikuwa ni magumu. Vijana mpaka wakati mwingine tunaamshana na tunasukumana. Ushindi kwa ujumla upatikani kilele mama. Walihitaji mazoezi makali. Tulikuwa na msaidizi wangu ambaye alikuwa anaitwa Bakari. Tumesukumana sana na Bakari mpaka vijana hawa kwa kweli wamekwenda kuleta ushindi. Na tulijaribu kuwaambia wenyewe, kwa sababu makocha tuliwaambia vijana kwamba muahidi nyinyi wenyewe kwa mazoezi haya ambayo tumefanya, muahidi wa Tanzania nyinyi wenyewe. Basi wakaahidi kutoka mwanzo. Ila kidogo tu mwenzetu ambaye alipambana na mwenyeji ambaye ni Alex alipambana na mwenyeji, lakini moto uliwaka, moto uliwaka na mwenyeji kumshinda ni ngumu, labda mpige KO ndio ukubalike ushindi. Lakini vijana wamepambana, mazoezi tuliofanya ni magumu. Tumeanza mazoezi ya msingi mpaka tumefika mwezi wa 7, tulikuwa vijana wameshajengeka kabisa. Hata ukimwangalia unajua kabisa kwamba hapa pana kitu tunakwenda kukifanya.
Kuna watu nasikia walikuwa wanatamani kunyanyua mikono kusema basi. Ilikuwa ni wakati gani sasa? Wakati wa mazoezi ya utimamu au wakati sasa ndo mmeingia katika sparring zenyewe?
Tunaingia kwenye sparring zenyewe, maanake moto ulikuwa unawaka, moto unawaka, maanake mtu anapigwa na yumba kwenye ulingo. Tulijaribu kuwaita maboksa mbalimbali, akiwepo na Kidunda, tumefanya nao sparring. Mwenyewe Kidunda anawajua hao vijana kwamba wakati tumepambana nayo kama mara mbili, mara mbili, mara moja. Wanawajua vijana kwamba walikuja. Huyu fupa la sokwe yeye mwenyewe yule Kidunda akimuuliza fupa la sokwe, yeye Kidunda mwenyewe amewakubali. Kwa hiyo tumekubali sisi kwamba, na nimekubali ya vijana kwamba wamefanya kazi kubwa kupambana na nchi 72. Wamefanya kazi kubwa. Wanahitaji faraja zao wa Tanzania, lakini kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa kitendo cha vijana kupambana mpaka wamepata hizi medali za fedha, za bronze.
Changalawe, baba yako alikuwa na ndoto muda mrefu sana, na ilifikia wakati akasema mimi narudi zangu Mwanza kwa sababu Mwanza kule nitapata uhuru wa kutengeneza mabondia.
Nakupa flashback kidogo. Nafikiri Kingu Changalawe atakuwa amesahau kidogo.
Kweli ametokea humo.
Atakuwa amesahau kidogo. Nafikiri Changalawe nilimuona wakati anaanza hizi ngumi.
Yeah.
Lakini babako alikuwa anazungumza mwanzoni ulikuwa unazikimbia ngumi. Nini kilikugeuza wewe kuzikubali sasa ngumi?
Ni kweli mwanzoni baba alikuwa ananiambia kucheza ngumi, nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi kabisa. Yaani mimi nilikuwa napenda sana, nilikuwa na talent ya mpira. Na malengo yangu nilikuwa nicheze mpira. Yaani sio ngumi.
Yeah.
Lakini kwa baadaye aliyekuwa mshauri wangu ndio huyo huyo mzee wangu. Akawa ananifuata ni kwa hamasa. Unajua wazee wa zamani walikuwa na tekniki fulani ya kukuteka kuweka kwenye michezo anayotaka wewe uende. Kwa hiyo alikuwa ni kitu ambacho alikuwa akija, kwa sababu nilikuwa mdogo bado, alikuwa akija ananihamasisha kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vilinifanya nikavutiwa na mchezo wa ngumi na nikaingia kucheza mchezo wa ngumi.
Sawa. Kwa kweli Yusuf, ilikuwa ni nini msukumo wako kuingia katika ngumi na hasa kujikuta mpaka kujikuta huko katika jeshi la wananchi wa Tanzania?
Kasi.
Mimi kiukweli
Kwa jeshi la yeah.
ngumi kwetu yani zipo nimezikuta kwa sababu babangu mdogo anaitwa Ali Mbundwike. Yeye alikuwa akicheza na Jafet Kaseba. Alikuwa akicheza na Jafet Kaseba. Kwa hiyo nilikuwa nawaona wanafanya mazoezi, nilikuwa naenda kwenye game za kickboxer. Kwa hiyo nikajikuta paka na mimi naingia kwenye mchezo huo, akawa ananichukua tunaenda kambini Mwananyamala pale kwa gym ya Kaseba, ila mimi nikawa nacheza boxing na kina Fadhili Majia kipindi hicho muda mrefu sana. Paka nikajikuta mimi sasa nimeingia kwenye ngumi basi.
Kwa hiyo ulikuwa unawachapa chapa kina Kanda Kabongo pale.
Nilikuwa nafanya mazoezi kipindi hicho, Kanda alikopo ndo kaja pale. Alikuwa ndo kaja, yeye alikuwa anacheza kickboxer.
Yeah.
Mimi kipindi hicho alikuwa janki janki hivi. Wao wenyewe wakanambia da, huyu atafika mbali sana.
Sawa sawa.
Unajua ilifika sehemu kwangu mimi mzee wangu baada sasa kupenda ule mchezo, yani akanitamkia maneno fulani.
Ngoja nirudi kwako Changalawe. Kuna kitu nimeambiwa hapa kabla sijaja hapo. Nimeambiwa nimuulize Kingu kwanza. Kingu, uligunduaje cream ya hawa wachezaji kwamba hawa niende nao sambamba, yani Yusuf Changalawe pamoja na nahodha wa michuano hii wa timu hii ambaye kuwepo alipigana mwenyeji katika michuano hii ya Commonwealth?
Naam. Hii krimu hii ambayo nilikuta mimi, hii tayari ilishaanza kuandaliwa nyuma. Ndio nikakabidhiwa timu. Na kwa mara ya mwisho kuiangalia hii cream nikajua kwamba hii cream original nzuri. Tulienda nayo kwenye mashindano Tanga kwenda kuiangalia vijana ambao walikuwa na nani, ina maana hakuna mchezaji hata moja kwenye sparring partner wao, no, kwenye fighting yao ambayo waliocheza Tanga aliyomaliza. Kwa hiyo ndio nikaanza kuijua kwamba hii ni cream nzuri, ndipo tulipoanza sasa kwenye kutengeneza hii cream. Kutengeneza hii cream kwenda kwenye mashindano ya Commonwealth Game. Ndio.
Umegusia kitu, ulikuwa unagusia kitu Changalawe hapa kuhusu mzee wako.
Ya mzee wangu kwanza nipende kumshukuru sana. Maana alivyosikia nimechukua hata medali, yani ile kuingia hatua tu ya nusu finali, alifurahi sana. Aliniambia alikuwa amefunga siku 3 bila kula kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo namshukuru sana kwa sehemu alionifikisha sehemu kama hii. Ila pia aliniambia kuwa siku ya kwanza napanda katika ulingo, aliniambia kuwa mimi nimekutabiria unachukua medali ya gold ya Olympic, ila hiyo medali utaichukua bila kuoa. Kwa hiyo usioe kwanza mpaka uchukue medali. Hatimaye nilivyoleta medali sasa kaniruhusu kwenda kuoa.
Oh. Kwa hiyo ruksa sasa.
Yaani ruksa kuoa sasa hivi.
Kuna watu watavaa suti. Yusuf, hebu niambie uhalisia sasa baada ya kuingia Birmingham,
Kasim.
Ndio.
hali ulivyoiona, vitisho ambavyo wanakuja navyo wenzetu kuanzia kwenye mavazi na vitu kama hivyo, rundo la watu, kwa sababu wenzetu huwa wanakuja na timu labda ina watu 100 au plus huko. Sisi labda tunaweza tukawa tuna idadi ya watu 18, 15, tukawa na wachezaji labda 10 washiriki katika walio qualify kwa ajili ya michuano hiyo. Mazingira halisi uliyoyaona na siku yako ya kwanza kupanda ulingoni.
Kiukweli mazingira anaweza akawa ndo yani kukupigisha. Yani mazingira ukiangalia unaweza akawa ukapigwa bila hata kupanda kwenye ringi. Yani kiukweli uhalisia ndo uko hivyo. Lakini ukachukulia kawaida tu, kwa sababu mimi napigana na mtu mmoja, sipigani na watu wengi wala sipigani na mashabiki. Kwamba mimi napigana na mtu mmoja au sio bwana, na hapa nachotakiwa mimi ni kupata ushindi, basi unapata ushindi. Alafu pia mimi hii michuano hii sikuwa na ugeni nayo kwa sababu ilikuwa sio michuano yangu ya kwanza.
Ya kwanza nakumbuka nilienda na kina Kidunda Gold Coast Australia. Nilienda nikapigwa kwenye hatua ya mzunguko. Kwa hiyo nilicheza na Muhindi Manoj Kumari. Kwa hiyo hii haikuwa na hofu, yani sikuwa na hofu yoyote. Yani napanda kwenye ringi najiamini na matokeo yangu tayari kwamba lazima nichukue ushindi. Kwa hiyo sikuwa na hofu yoyote.
Changalawe, hii ni michuano yako ya ngapi ya Jumuiya ya Madola au michuano ya dunia kama ulienda kabla ya hapo?
Mimi huu sio mpambano wangu wa kwanza kitaifa au kimataifa. Mpambano wa tatu. Mpambano wa kwanza ulikuwa ni China, mashindano ya majeshi ya dunia. Nilitoka kwenye mzunguko wa kwanza, nilijifunza kitu. Mpambano wa pili nikaja nikarekebisha, ilikuwa ni qualify Olympic nchini Senegali. Nilitoka kwa hatua kuingia robo finali kwenda nusu finali. Nikatokea hapo nimerekebisha. Pambano wangu wa tatu nimeingia nusu finali na nimetoa medali.
Michuano ya Madola au michuano ya dunia kwa mchezo wa ngumi, watu wengi wanavyoambiwa kwamba mmechukua medali, wanadhani labda ni pambano moja ukaenda ukacheza ukapata labda ukaingia katika hatua nyingine. Mzunguko mzima wewe mpaka kufikia kwanza hapo ulipofika Yusuf Changalawe, mzunguko mzima mpaka kufika hatua uliofikia, ulicheza game ngapi?
Yeah.
Unatakiwa ucheze mechi 4 ili ufike hatua ya nusu.
Unatakiwa ucheze
Mechi 4 ili uingie sehemu niliyopo. Kwa hiyo nimecheza na nchi 4, watu 4 ndio nimeweza kufika sehemu hii niliyopo.
Mechi 4.
Sasa nasikia unataka kuua wewe. Refa alisimamisha mara nyingi ilikuwa ni nini?
Ni sahihi mechi zangu zote refari amekatisha pambano.
Zote.
Kasoro mechi ambayo nimecheza na mwenyeji ambayo ilikuwa ni nusu finali kuingia finali, ambayo alinishinda kwa pointi 2, lakini game nzima nilimuongoza.
Ndio.
Nadhani Watanzania wote wameona. Kwa ni maandalizi ambayo nilikuwa nimejiandaa na nilikuwa nimeweka nia kwamba mtu yeyote atakayechaniza mbele na siweze kumaliza.
Katika majarida ya Uingereza ambayo yalikuwa yanaandika ni kwamba nyinyi mabondia wote mlivyotolewa katika maeneo ambayo mlifikia mlilia sana.
Ni sahihi kabisa.
Wewe Yusuf ulia kwa nini? Wewe kwanza Yusuf, kabla sijaja kwako Sele.
Mimi nililia kwa uchungu kwa sababu yule jamaa nilikuwa namuongoza na nilikuwa nimempiga.
Kwa nini sasa?
Na ukiangalia wenyeji wenyewe hawakupenda tukio ambalo nimefanyiwa, kupokonywa ushindi wangu mimi. Yaani ile wanaenda kutangaza matokeo, wenyeji wanarusha makopo kwenye jukwaa, wanarusha kwenye ulingo.
Yeah.
Ndio maana ilitokea kama nimepewa respect na wenyeji. Mimi je binafsi na kueje? Nilishikwa na uchungu sana, na maana ile ni game ambayo sikutegemea kama nitaishia pale. Nilijua nitapita na nitakwenda sehemu nyingine.
Sele, wewe ilikuwaje kwako?
Mimi bwana nililia kwa sababu niliangalia kabisa, niliona kama ningepita hatua ile ya nusu kuingia fainali, yani ningeingia fainali na maana nilikuwa nachukua medali ya dhahabu. Kwa sababu yule bondia ambaye alochukua gold nilivyomwangalia ni bondia ambaye yani alikuwa, yani nimeona kabisa kwamba nachukua. Sema sasa kilichotokea ile game ya nusu, yani mimi mwenyewe siku, yani kiukweli iliniuma sana yani. Kwa sababu ulikuwa naona kabisa nachukua gold. Kwa hiyo kile kitu yani kiliniumiza.
Kiufundi Timothy, tulikuwa tayari tumeshapeleka mabondia katika eneo hilo na nafahamu kwamba kocha mkuu na jopo lako pamoja na mabondia mlikuwa mnakaa kurekebisha baadhi ya vitu. Unadhani ni nini ambacho kilipeleka wasifikie mafanikio waliotaka, yani kuchukua medali ya dhahabu?
Mimi nafikiri kuna hii maandalizi tuliyofanya sisi, tumefanya maandalizi mazuri. Lakini maandalizi wakati mwingine kuna maandalizi ya majaji. Majaji nayo ilikuwa ni matatizo.
Mchezo wa ngumi unajulikana uhuni wake.
Kwa sababu umemwandaa mchezaji vizuri, anacheza vizuri, lakini jaji naye kule chini anakwenda anacheza. Hasa mara nyingi ndio sisi tumevunjwa moyo kabisa na majaji. Changalawe amemshinda kabisa huyo mtu. Mpaka watu wanapiga kelele, nani bwana, huo ni uongo, not fair nini. Lakini unakuta mwenyeji lazima anabebwa. Mara nyingi ukicheza na yule Scotland, Mwingereza, Netherlands, Wales, ni wale wale watu ambao nani, unakuta mchezaji wa Uingereza amekosa nafasi kuchezea Uingereza, amepelekwa Scotland.
Wales, watu wa kule kule,
Na Scotland kule Uingereza lazima kuwa wanamwangalia kwamba lazima ashinde tu nani hiyo nchi zao zile, kuongeza nani medali.
kuongeza idadi ya medali.
Kwa hiyo tuliwaandaa hao vijana vizuri.
Kwenda kushinda. Na ndio maana kuona hata sisi hatukupata knockout yoyote, haikusimamishwa mchezaji kwamba huyu amesimamishwa kwa sababu labda amepata madhara makali sana. Kwa hiyo sisi tulijiandaa vizuri na vijana walijiandaa vizuri.
Okay.
Tulikuwa tuna uhakika kwenda kwenye gold. Kwenye nusu finali, finali tu ambayo tulikuwa tunaiangalia, tulitolea macho. Na kila tukifanya mashindano wakishinda tunarudi jioni tunafanya summary kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi, labda kuna kosa tulikuwa tunarekebisha na vijana wangu. Na walikuwa wanarekebika na tulikuwa tunaenda vizuri, lakini tulikuwa tunapiga wakati mwingine na majaji.
Okay.
Tumejifunza kutokana na makosa kwamba tunatakiwa sasa tuongeze ili kusudi tuingize knockout na sisi ziwe nyingi.
Aha.
Ndio.
Kwamba jaji wa kweli ni knockout.
Jaji wa kweli sasa hivi
Unapocheza na watu ambao wako kwao.
watu ambaye wako kwao sasa tunatakiwa sasa tucheze na zile knockout sisi.
Kujifunza ni jambo mojawapo, lakini ugeni mashindano ni jambo jinginelo. Wingi wa watu ni kitu kingine. Hamasa ambayo mlikuwa nayo nyinyi, maana kuna vigoma vilikuwa vinapigwa, nyinyi ndio mmetia fora. Mlikuwa kuna vigoma vyenu vikigongwa, wanaunganika watu wote wa nchi tofauti, wanajikuta tu wamejiunga. Hivi siri ya kile kigoma ilikuwa ni nini?
Siri ya kile Kigoma bwana, viongozi wetu ambao tulioenda nao kiukweli, yani sikufichi, yani siri kubwa ya ushindi pia yani ni ushirikiano uliotuonyesha serikali, kwa sababu ujue viongozi wakiwa karibu na nyinyi wachezaji, wewe mwenyewe yani unasema da, leo hii mimi naongea na waziri hivi ananipa moyo hivi, ina maana wewe mwenyewe yani utaki unyonge, yani unaona kabisa kwamba da, hapa nitapambana mwanzo mwisho. Pia walikuwa karibu sana na sisi, kuna viongozi wakubwa tulikuwa nao, na kile Kigoma tulikuwa tunaimba nao, nadhani ulikuwa unaona tulikuwa tunaimba nao mpaka kiasi cha kwamba tukawavutia hadi watu wengine wakawa wanakuja katika kile Kigoma.
Wazungu.
Wazungu. Kwa hiyo na sisi tukawa tukipanda pia tushapata mashabiki. Ilikuwa akipanda Mtanzania, akipanda Changalawe, nikipanda mimi Mfupa Sokwe. Yaani huku wenyewe watu wote wanashangilia. Na kweli ilikuwa hatuwaangushi yani. Tunashinda. Kwa hiyo wakawa wamezidi kutuamini. Kwa hiyo tukishuka kwenye Kigoma chetu na wao tuko nao. Pia imetupa yani kama sikuficha tukuona ugeni, tuliona kama tunapigana nyumbani. Ndio maana tumefanya vizuri.
Labda kwa kuongezea tu hapo hapo kwamba hawa watu walikuwa wanafuatana kucheza. Akicheza Changalawe kama Jumatatu, basi Jumanne anacheza huyu. Yaani anakuja kulipa kama knockout amepiga Changalawe na anakuja kulipa Mbundwike, Kassim anakuja kulipa, anakuambia kutoka nyumbani, anasema kwamba anakwenda kulipa. Ni kweli analipa. Mimi nimefurahi sana vijana kwa kweli wametenda vizuri.
Na hakuna mechi ambayo nilikuwa na attention kubwa, nilikuwa na mawazo kama mechi ya kutoka robo kuingia nusu finali. Kwa sababu Changalawe ndo alianza kutoka robo kuingia nusu finali, yeye ndo alitangulia kuingia nusu finali. Ina maana katika medali. Alishinda kwa knockout. Ilikuwa raundi ya kwanza. Ile mechi sikufichi, mimi nilivyotoka pale nilivyoona da, ndugu yangu kashaingia tayari. Akanambia mimi nishamaliza kazi yangu. Nishaingia kabisa tayari nusu. Kwa hiyo na wewe kesho fanya. Nikamwambia ni hapa naona kama nachelewa. Yaani hiyo kesho yenyewe nilikuwa naona kama mbali. Nilikuwa na attention yani kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amejalia kweli ilivyofika ile siku ile, na yule nilocheza naye mimi alikuwa ni mzuri, yani yule alikuwa mgumu, alikuwa sababu raundi ya kwanza yote aliniongoza.
Alikuwa mgumu sana.
Kwa hiyo sasa nikaja nikampiga KO raundi ya tatu. Tena kocha ndo alinisaidia. Aliniambia ukipiga light zinampata sana. Kwa hiyo kuwa unashtukiza shtukiza, na kweli nilikuwa napiga light hadi refa anakuja na stopisha. Anamhesabia, yani ni light tu. Basi niamini nikavuka nikaingia. Pia ilikopo tunapeana kama yani morali mimi na huyu kwamba akishinda na mimi namlipa, akishinda na mimi mpaka tukafikia hapa tulipofikia. Pia moyo na morali na ile kujitoa. Pia kupendana, upendo. Yani sisi tulitengeneza kitu upendo toka tuko kambi. Kuna kiongozi mmoja anaitwa Abubakari. Abubakari yeye alikopo ni manager.
Meneja alafu
Team manager.
Team manager.
kocha msaidizi.
Kuna mashindano walikuja hapa Wakenya, walikuja Wakenya, Waganda, nani. Baada ya yale mashindano hatukufanya vizuri yale mashindano, tulicheza kwa wastani. Baada ya kuona mapungufu yetu watu waliongea na nini, na yeye akaamua kuja kumsaidia kocha. Akawa kama msaidizi wa kocha Abubakari. Na kweli walikuwa wanalala, tunalala nao, wanatuamsha mapema mazoezi, mchaka mchaka nini nini. Yani ilikopo mazoezi kiukweli yalikuwa magumu kiasi cha kwamba kama wewe ungekuwa unaona unasema da, yani kama tunapigana professional round labda 12. Lakini kumbe tunazipigania round 3. Ndio maana tumefanya vizuri, yani kiukweli tulikuwa tuko fit kweli kweli. Na sisi timu yetu ya Ngome pale mabondia wakali tuko wengi sana, na pale tuko na kina wenzetu mabondia professional kina Kidunda. Unawaona kina Kidunda, kina Mbona Bucha, kina Suma gari ya tano.
Wakiwaga na mechi zao, sisi ndo masparring partner. Yaani sisi huwaga tunategemeana. Na hata gemu hii wao walikuwa na gemu yao na ya ilofanyika Songea.
Songea.
Kwa hiyo ikawa vizuri, sisi tuna gemu yetu na wao wana gemu yao. Kwa hiyo tukawa tukikutana tunapeana sparring, umeona, kwenye makosa tunarekebishana. Kidunda mwenyewe akanambia, da, wadogo zangu sasa hivi mko vizuri, ongeza kitu hichi, ongeza kitu hichi, si unajua. Na mimi mara nyingi huwaga kiukweli Kidunda ndo ameninoa. Yaani mimi nikichezaga sparring na Kidunda, nikikutana na bondia mwingine yoyote, yani huwasumbuagi. Yaani hata awe vipi.
Yeah.
Kwa sababu Kidunda ana vitu vingi, ana techniques, ana akili, mjanja. Kwa hiyo na mimi kuna vitu nakuwa naiga. Unatakiwa unaiga vitu ambavyo yani hii ngumi anapigaje? Mimi niko hadi namfuata namuuliza. Kwa hiyo Kidunda mimi kanitengeneza.
Yeah.
Mpaka hapa nilipofikia ile kiukweli kabisa, Kidunda ndo kanitengeneza, Kidunda ndo kanipa jina. Kwa sababu hata hiyo Gold Coast hiyo 2018 Australia, naingia tu timu ya taifa pale. Yaani Kidunda alikopo mabondia wanamuogopa hata kucheza naye sparring. Lakini mimi nikawa nacheza naye sparring. Na kweli mwanzo mwanzo alikuwa ananisumbua, ananipiga naacha muda hadi nikamzoea. Mpaka nikawa nimesimama, nikawa moto, nikawa mimi mabondia wangu wa uzito wangu nicheza nao sparring hawamalizi. Basi nikawa napewa yule yule Kidunda. Kumbe vile ndo ananijenga. Mpaka hapa nilipofikia, na yeye mwenyewe anaamini kabisa, anajua mdogo wangu. Mpaka anaondoka anajua kabisa mdogo wangu anaenda kufanya jambo fulani.
Naam, hiyo ni dibaji tu kwa kile ambacho vijana wetu mabondia ambao wametoka katika michuano ya Jumuiya ya Madola wamekifanya, lakini hawa na kocha mgeni. Kocha ni Mtanzania, bondia wa zamani Timothy Kingu ambaye amepita na makocha wenzake akina Hurtado hapo kutoka Cuba na wapi, na sasa hivi ndio huyo aliyepeka katika mafanikio haya akiwa na vijana hao na wengine ambao hawakufanikiwa kufika katika hatua hiyo. Ukumbuke kwamba ukitoka michuano ya Madola, All African Games hii hapa, na pale unatafuta ticket ya kwenda Olympic. Tayari vijana wamepiga hatua moja. Hatua inayofuata ni nini? Twende kwa mapumziko, tutarudi baada ya muda mfupi. Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV. Kama ilivyo ada, hapa ni sehemu ambayo unapata taarifa mbalimbali kuhusu michezo tofauti, na nilikwambia tu kwamba kwa leo hii basi ninao medalist wetu waliotoka katika michuano ya Jumuiya ya Madola wakiongozwa na kocha Timothy Kingu. Hapa ninaye mzalamu wangu Mbundwike Mfupa, huwa anasema mfupa wa sokwe, lakini pia ninaye ngosha wangu hapa Changalawe. Hao wote wamefanya maajabu kule, na mimi kwangu mimi kama kawaida nikiona kitu kizuri waga sipishi wala sichukui muda kuendelea kupiga hodi. Hapa napiga hodi kwa CDF kabisa kwamba vijana CDF unao wengi, utawashindanisha vipi? Wanapofanya vizuri kama hivi CDF waongezee tu, kama sio basi huku begani tunaelekea katika michuano ya Olympic. Naam, tumerejea hapa kwako Timothy Kingu. Sio kwamba nimesema bondia tu, hata kocha najua bado hujafika muda wa kustaafu, nawe kidogo vitu visogee.
Mimi nimeshastaafu. Mimi nimeshastaafu tayari, nimestaafu.
Ushastaafu tayari, lakini zile stahiki nyingine zinapatikana, hawakusahau.
Staki zingine za kiserikali za kustaafu nimepata.
Basi CDF hatakusahau katika hiyo, kwa sababu bado mwanajeshi ni mwanajeshi mpaka anapokufa.
Sawa sawa.
Naam, tumesikia akizungumza mengi sana hasa jinsi gani. Unajua mara nyingi sana wanamichezo huwa sio wawazi kuelezea nani amechangia nini katika mimi. Wengine wakishakuwa nyota ni yeye mwenyewe alivyokuwa hapo. Yusuf ameongelea sana mafanikio ambayo ameyapata hasa kutokana na kufanya mazoezi au kuwa pamoja na Kidunda pamoja na mabondia wengine wa JW ambao tayari sasa hivi wanacheza professional.
Ndio.
Kule pamoja na mambo mengine, waziri mpya ambaye anahusika na michezo Mheshimiwa Mchengerwa alikuwepo. Uwepo wa waziri kuanzia mwanzo na uwepo wake kule uliwasaidia nini nyinyi?
Sisi tunashukuru sana kwa sapoti ya waziri yetu. Kwanza kitu ambacho tulifurahi sana ni ile kwamba tumeambatana naye katika msafara wetu kwenda kule. Alikuwa anatupatia hamasa, alikuwa anakuja kambini muda mwingi sana. Anakuja, anatembelea, anatuambia nataka ushindi, nataka ushindi. Pia ni tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia. Ile tumeondoka, unajua ni mashindano mengi sana, watu tulikuwa tukisafiri, kulikuwa hamna bonus za design kama aliyoiweka mama yetu Mama Samia. Kwa hiyo kitu ambacho kitupatia hamasa ni ile kwamba mtu unawekewa bonus kwamba medali ya gold itachukua dola 10,000, Silver atachukua dola 7,000, shaba atachukua dola 5,000.
7,500.
Kwa hiyo na sisi tuliona kabisa nchi yetu sasa imehamasika katika michezo. Kama tumeweza kuwekea bonus na sisi ili tuende tufanye vizuri, basi ngoja tuende tuiwakilishe nchi yetu vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunapata burudani sana tukiona viongozi wetu wanavyokuja, na walikuwa wanakuja katika makambi tulipokuwa tunakaa, wanakuja katika viwanja, wanashangilia, yani wewe mwenyewe ulikuwa unaona taifa nyingi ulikuwa unapitia kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa kwa support aliyotupatia tukiwa mjini Uingereza pale, na Watanzania wako wengi sana Birmingham. Tulipata support ya Watanzania wengi sana.
Balozi.
Balozi yetu Mama Rose Asha Migiro ametupokea vizuri, na mpaka tunaondoka, yani alikuwa anatamani tubakie kwa kile tulichokifanya Uingereza. Kweli tuliteka umati wa Uingereza Tanzania.
Na mlijisikia vipi baada ya kufika hapa na kuandaliwa shughuli na mzigo wenu ukawekwa wakati mko ukumbini tu tayari mzigo unaunguruma katika benki?
Sisi tunamshukuru Mungu sana, yani na tunashukuru serikali yetu sana. Tulijisikia vizuri sana na furaha sana, kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tujategemea kwamba kinaweza kikawa vile. Tulikuwa tushazoea nyuma kwamba mtu unakuja unapigwa porojo unafanya hivi, lakini hatimaye tumefika, yani ile tumeandaliwa tu shughuli na mzigo wetu tumekabidhiwa, na kweli ukiangalia kwenye akaunti mzigo ukawa upo ndani tayari. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia kwa ahadi alizozitoa na kweli kazitekeleza. Sisi tunamuomba tu sana sana aendelee kutupiga sapoti na watu waendelee kujitokeza, wawe nyuma yetu ili na sisi tuweze kufanya vizuri katika michezo, tasnia ya ngumi. Sasa hivi ngumi zinakuja juu na tunashukuru Mungu kwa wale wote wanaojitokeza kuendeleza vipaji vya ngumi. Kwa tutafute, kuna watu ambao wana future na ngumi kabisa na wanajua ngumi, ila wapo hawana watu wa kuwanyanyua. Kwa tunaomba sana yani watembelee katika vituo mbalimbali. Kuna watu wapo wanacheza ngumi, hata kwa mzee wangu mzee Changalawe ni mtu ambaye anafufua vipaji vya ngumi. Kwa hiyo ukienda Mwanza pale utakuta kuna vijana zaidi ya 7, 8, 9 wako pale. Ila lakini sasa hawana uwezo wa kunyanyuka kwa sababu hawana masponsa ambao wanaweza kuwachukua na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaomba watu wapatikane, waweze kutembelea vituo, tuweze kuhakikisha nchi yetu. Unaweza mchezo wa ngumi, kama mchezo wa mpira umekataa, mchezo wa ngumi unaweza ukaliwakilisha taifa letu na likawa juu zaidi katika michezo na vivutio vya nchi yetu.
Sele, wewe mzigo ulivyofika mambo safi kabisa.
Mambo safi. Yani kiukweli, yani kama mtu alikopo, yani karudi nyuma, sasa hivi ndo kipindi. Yani kipindi hiki kama hujafanya mambo kwenye kipindi hiki serikali hii, basi huwezi tena yani serikali hii kiukweli kwenye michezo yani iko serious. Kwa sababu mama yetu Mama Samia, nikikwambia mambo aliyofanya kabla tu ya kwenda huko kwenye mashindano, yani ile kambi tu jinsi tulivyokuwa tuna zile huduma za kambi. Yani mimi nimekaa timu ya taifa miaka toka kwa 2018 niko timu ya taifa. Sijawahi kukosa China nimeenda.
Wewe ulienda China, ile kambi ya China ile? Ndio.
Sijawahi kukosa kuitwa national team. Sikufichi, yani national team hii tulokaa sisi kambi hii hapa. Yani mambo yalikuwa yanafanyika kwenye kambi hii sijawahi kuona. Alafu pia ushirikiano pia kiongozi wetu waziri wa michezo bwana Mheshimiwa Mchengerwa, mbali na kuwa naye tu kule Uingereza, alivyorudi pia huku alikopo, sababu alitangulia kurudi, alikuwa pia bado tuko naye pamoja, kwa sababu alikuwa anapiga simu mara kwa mara.
Scotland, Uingereza sorry.
Alipiga simu siku moja akatuambia, bwana hapo ndio hiyo ilikuwa robo kwenda nusu. Yani tuliweka loud pale. Piganeni, pambaneni mvuke hatua hiyo. Yani piganeni, yani hata kama ukiumia, yani utakuja huku utatibiwa kwa heshima.
Ufie ulingoni.
Kiukweli yale maneno ya unajua viongozi, yani kuna yani sikufichi, yani viongozi wakiwa karibu na wachezaji mnakuwa mnapata nguvu fulani hivi
Hamasa inakuwa kubwa.
Yeah.
kubwa sana. Ile kauli yake ile sisi tukawa nayo, tukawa tunaishi nayo, na kweli mpaka tumefanikiwa kupitia kauli. Alafu pia michezo hii kama sisi, kama mimi binafsi, mimi nimeajiriwa kwa sababu ya ngumi. Nimeajiriwa na jeshi la wananchi kwa sababu ya ngumi.
Sawa sawa.
Mimi nacheza ngumi, mwanzo nimetoka nimeenda JKT, nimecheza JKT, nikachukuliwa nikapelekwa National Service, nimerudi nimeenda nimeajiriwa kwa sababu ya ngumi, na mpaka leo hii sijashuka. Yani namshukuru Mwenyezi Mungu napanda. Na hapa utanita tena hapa. Naamini utanita tena. Hapa itakuwa tena sio hii, itakuja gold hapa. Utanita.
So tutakuwa wote Msumbiji. Tutakuwa wote Mozambiki, hamna tatizo.
Tutakuwa pamoja. Tutakuwa pamoja.
Timothy Kingu, nimesikia shukrani za vijana hawa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho wamekifanya. Safari hii Sijakusikia hata wewe ukituma ujumbe bwana, hem tutafutieni tafutieni huko hela, kuna maji, hatuna maji kambini, hatuna nini. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana katika kambi za timu zetu za ngumi. Michuano ya Africa, All African Games, ni michuano yenye heshima kubwa sana, na wengi huwa wanapenda kuparticipate katika michuano hii ili kusaka nafasi
African Game mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
ya kwenda katika michuano ya Olympic. Maandalizi ya kwenda katika All African Games yako vipi?
Maandalizi kwa kweli ni mazuri, vijana wanafanya mazoezi, vijana wako vizuri, wanaendelea kwenye mazoezi mazuri. Tunaomba Watanzania tena waamini vijana watakaye kwenda kule, waamini kama hivyo tulivyoenda Birmingham, tuliaminika na vijana walijitoa. Kwa hiyo hata mashindano ambayo tunakwenda qualify, basi kama watakwenda wengi, tatizo labda nikwambie tu, tunaomba tuongeze nguvu wa Tanzania. Nafikiri kweli serikali itaongeza watu kwenda kule baada ya kupata mafanikio haya, kwa sababu tulipeleka mabondia watatu tu na medali waliochukua ni 2. Ina maana kama tungepeleka mabondia labda 11, ina maana medali zingeongezeka. Tunaomba basi mashindano yanayokuja tuongezewe maboksa waende wengi zaidi kuliko
Okay. Labda kuqualify kwa All African Games. Unajua sisi wana michezo tunaelewa, lakini wapo watu ambao wako katika juu katika sheria, katika serikali. Wapo watu ambao wana uwezo wa kuwekeza na kusaidia mabondia. Mara nyingine huwa wanataka kujua idadi ili kuqualify wanatakiwa wafanye nini, na idadi ambayo labda inatakiwa ipelekwe kama kuna uwezo wa kupeleka ni mabondia wangapi kwenye hii michuano inayofanyika Msumbiji, All African.
tunaomba support kutoka serikalini na masponsa wengine ili kuwapeleka vijana wengi kuqualify peke yake. Ukipata medali ya aina yoyote kuanzia gold mpaka shaba utakuwa umequalify.
Okay.
Utakuwa umequalify. Na
Kwa hiyo hii michuano ya All African Games ni open, mnapeleka timu.
unapeleka timu nzima, unapeleka
Okay.
Watu 10.
wachezaji kama 11.
Watu 10.
Okay.
Watu 10, wachezaji 10.
Okay.
Ukipeleka wote unapata na medali zinazaa nyingi.
Nafasi inakuwa kubwa zaidi.
Nafasi inakuwa kubwa. Ukipeleka mchezaji wawili au watatu, nafasi inakuwa finyo, kwa sababu wakati mwingine mchezaji hajaamka sawa sawa, anaweza akafika pale mchezaji labda akatolewa kwenye ngo ya kwanza. Kwa hiyo tunaomba serikali pamoja na wadau wajitokeze kuwapeleka wachezaji kule Msumbiji. Tunakwenda Msumbiji tu hapa karibu Afrika. Na Afrika kuna mashindano, wao vijana ni wakali. Tunakutana wale Afrika wenyewe wala ugali.
Yeah.
Kwa hiyo watakuwa ni mashindano magumu sana.
Timothy, kwa sisi kupeleka, tukiangalia kwa level yetu, unajua kila nchi ina mabondia wazuri katika uzito fulani. Sisi tuko vizuri katika maeneo yapi? Katika weight gani ambazo tukisema kwamba tunapeleka hapa 10, hata kama tukikosa 3 au 4, basi 5 tumefanikiwa.
Mimi nafikiri sasa hivi mimi naishauri chama cha ngumi ni kuanzia uzito mdogo wa light flyweight ipeleke mpaka super heavyweight. Super heavyweight, naizungumzia super heavyweight kwamba unaweza kukuta kwenye Afrika ziko super heavyweight 3 au 4. Unakuta kina Changalawe kwenye hizi hayo mashindano wanaweza kawa labda 7 au 10. Sasa anaweza akacheza mechi 2, yani mapambano mawili au matatu, anaingia kwenye medali moja kwa moja. Kwa hiyo wote hao tunahitaji nani? Tunahitaji tupeleke wachezaji wengi kwa kila mtu na bahati yake. Mimi naomba sana Watanzania wajitoe, ma sponsor wajitoe, au vijana sasa hivi wako vizuri. Mimi nakuhakikishia kama kocha kwamba vijana wako vizuri na taifa limehamasika kwenye upande wa boxing. Hata chama chenyewe kimekubali vijana wafanye mazoezi na waende wakawakilishe. Kwa hiyo wasaidiwe, hiyo chama kisaidiwe.
Changalawe, unadhani nini kwako wewe kinaweza kuendeleza kuweka katika hiyo hamasa ya kufanya vyema katika michuano hii ya Africa, All African Games? Nini ambacho kama bondia au kama mabondia wanahitaji ili kuweza kwenda kuperform vyema hasa baada ya kutoka katika michuano hii ya Uingereza?
Kwangu mimi kwa sasa hivi tupo tunaendeleza mazoezi kama kawaida. Kuanzia tumetoka Uingereza hatujapoa bado, kwa sababu tuna jukumu la kitaifa tena ambalo linatupeleka Msumbiji na siku zimeisha. Lakini mpaka sasa hivi unavyoona ni kweli tunaendeleza mazoezi, lakini bado Hatujapata watu wa kukaa bado nyuma yetu tena kama ilivyokuwa serikali, kwamba waweze kutusaidia tuweze kufika ile sehemu tunayotakiwa kufika. Kwa sisi tunaomba kwamba waweze kutusaidia katika maandalizi ya haya awamu hii, kwa sababu hii ndio tiketi ya kutupeleka Olympic, na sisi dhumuni letu ni kuleta medali ya gold ya Olympic. Kwa tunaomba watu waweze kukaa nyuma yetu, waweze kutupiga tafu ili tuweze kufikia malengo kama tuliokuwa tunayatarajia kwenda Msumbiji tuweze kuleta gold medal. Kwa mpaka sasa hivi tupo katika maandalizi, lakini maandalizi yetu bado ni madogo, hayajawa makubwa kivile. Kwa tunaomba watu wajitokeze, masponsa wajitokeze, tuweze kupata msaada ili tuweze kupata maandalizi makubwa ili tuende kuweka kitu cha heshima katika mji wa Msumbiji.
Suleiman, namsikia Changalawe akiongea, lakini wewe kwa upande wako nawe una nini hapo cha kuchangia hasa katika maandalizi? Kwa sababu unajua medali nzuri bwana, sasa hivi tunatamba kweli kweli yani.
Kweli.
Tunatamba kweli kweli yani. Kwenye maprofile nani kwamba unasema bwana medali ya Jumuiya ya Madola tunayo. Kwa hiyo hata Waingereza sasa hivi na sisi tunajitamba kwamba mabondia tunao.
Kweli. Yani sisi tunahitaji support. Yani sisi tunahitaji kikubwa ni support tu, mwenyewe nadhani unafahamu. Tukipata supporter ya maradhi nini nini, huduma, vifaa na nini, sisi yani tutaleta medali sana katika nchi. Yani hapa hii ndio mwanzo. Yani sisi tumefungua ule uzio ambao ulikuwa umewekwa, sisi tumeutoa. Alafu pia kitu ambacho mimi nilichokiona katika mashindano hayo tulotoka, nikiwa mimi kama mchezaji, kuna baadhi ya vitu nimeviona ambavyo mimi kama mimi ukitoa kocha ambavyo yeye kaona, yani natakiwa nivifanyie kazi. Yani mimi kama mimi kuna vitu natakiwa niviboreshe, nivifanyie kazi, kwa sababu nimeangalia jinsi wenzetu wanavyofanya, wanavyopigana, walivyo na nini. Kwa sababu sisi ngumi tunazocheza ndio hizo hizo wanazocheza wenzetu. Hawajatuzidi kusema labda ni vitu vidogo tu. Yani vitu vidogo tu. Kwani unafikiri yani ni vitu vidogo sana. Ndio maana unaona hakuna mtu akapigwa kama alivyosema kocha, ambaye mtu kapigwa, ungesikia kama Mtanzania kapigwa raundi ya kwanza au labda kapigwa kaanguka, kwamba tumepambana. Na tuna sio kabla ya hii tu kwamba hata mashindano nilioenda China, nilivyoenda huko Australia, ni kwa mbona hawa, mbona kawaida tu, mbona sipigwi, kusema labda nimekanizidi kweli kweli, ni kawaida. Kwa hiyo pia kuna vitu nimeviona ambavyo tukivifanyia kazi kama wachezaji wenyewe binafsi, kama mimi nikivifanyia kazi, ndio sasa hivi niko katika kuvifanyia kazi, utakuja kusikia siku moja bwana Sokwe kaua mtu kwenye ringi au kavuliwa mtu vifaa.
Umezungumzia malazi kwa mfano, kwa sababu tuko hapa na najua kwamba kuna makampuni mengi na bado serikali haijaiacha timu yake ya taifa.
Ndio. Ndio.
Ina maana kwamba kwa muda huu ambao tunazungumza leo hii, sehemu inatakiwa labda, unachozungumzia malazi ni kwamba ipatikane sehemu ambayo kambi itakuwepo, sehemu nzuri ambayo mabondia watakuwa wamekaa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ina maana kitu gani kingine, vifaa vya namna gani ambavyo vinahitajika, vitu gani ambavyo vinahitajika, yani ukiviweka wazi hapa inaweza ikasaidia.
Chakula, vifaa vya mchezo.
Yani hapo nikisema maradhi na maana tayari inaeleweka.
Hapo tunaelewa, mmetoka Uingereza, mnahitaji sehemu safi, yani ya kutulia, haina usumbufu,
Tunaelewa. Vifaa, glove, pad.
vitu kama hivyo. Na labda kwa kocha Kingu, nini vingine ambavyo vinahitajika?
Kitekniki vitu vingi vya wachezaji vya michezo ni pamoja na ring nzuri, maanake wachezaji bila ring sasa hivi kwa kweli ni kazi. Unatakiwa unapoingia kwenye mashindano au kwenye mazoezi, lazima kitu cha kwanza ulingo. Ni kama football.
Uzoe mazingira,
Football bila uwanja huwezi ukafanya mchezo. Kwa hiyo tunaomba sana hiyo ring tuwe tunayo. Tuongeze ring kama ni moja au mbili zipo, basi serikali tunaiomba serikali kupitia na wadau wengine, mapromota wengine mbalimbali, wadau wa ngumi, basi tuongeze zile ring ziwe nyingi. Alafu kitu kingine tunahitaji kuongeza mambo mengi kama all pad, sijui speedball, sijui nini, ziongezeke ziwe nyingi. Yani za mazoezi, yani kila facility za mazoezi zipatikane ya kisasa zaidi.
yani kisasa zaidi, tuachane na yale mambo ya mchanga umejaa sehemu.
Mchanga tunakwenda kufanyia kwenye nani, kwenye mchanga. Tunaomba sana tufanye kwenye kitu ambaye kinafahamika vizuri.
Hapo labda niongee.
Tunajua nani OBFT bado ndio inakwenda sasa hivi. Ndio inakwenda OBFT kwamba inachangamka sasa hivi baada ya kupata vijana medali na kila kitu, pamoja na kwamba tulipataga mwanzo sisi boxing ndio iliyopata mwanzo kabisa medali.
Lakini sasa hivi naye imechangamka zaidi. BFT washirikiana na BFT nao waweze kuboresha vizuri, waisaidie hata hiyo BFT. Wako vizuri sasa hivi, kina Muta mwenyekiti, kina katibu, kina Lokelo yuko anakimbizana na muda. Lokelo ni mchapakazi, Kelo anakimbiza.
Mchapakazi kweli kweli.
Mimi naomba,
Kwa hiyo muda wetu ni muda gani? Tuna muda gani sasa hivi ambao maana nafahamu kwamba huwa tunajiwekea kipimo kwamba kuanzia mwezi fulani tukifanya mazoezi fulani ndani ya mwezi huu, mazoezi fulani ndani ya mwezi huu, vikipatikana vitu fulani mpaka kufikia mashindano. Mpaka kufikia mashindano. Yaani tunahitaji miezi mingapi ya kuweza kufanya yote hayo? Hata pia kutafuta sparring kama inawezekana ya kupata watu kutoka nje, sio?
mimi nafikiri kwa muda kwa kwenda kwenye mashindano haya
Ya Afrika.
ya Afrika, kuna vijana ambao walikuwa wanaendelea kufanya mazoezi. Walikuwa na kocha msaidizi ambaye ni Abakar, ambaye ndio meneja vile vile wa timu. Walikuwa wanaendelea na sisi wenyewe ambaye tulikuwa kwenye Birmingham, sisi tulikuwa yani tuko vizuri. Tunarudi tu kuja kushape kidogo, kushape tukae kwenye msimamo wetu ule ule. Kwa hiyo ni muda inatakiwa kwenye maandalizi. Kwenye maandalizi ya vifaa hivyo tunaomba viandaliwe vifaa hivyo tayari kwa mashindano mengine, sio ya Afrika hapa. Sio ya Afrika. Ya Afrika kuna vifaa vidogo vidogo ambayo tayari wameshajiandaa. Kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 9 ni siku imeshafika. Kwa hiyo tunahitaji vifaa vingi vya mazoezi ili kusudi kuikomboa hii timu ambayo itakaye kwenda kwenye mashindano ya dunia. Tukisha qualify, najua tukienda wengi kule watakwenda qualify vijana. Sasa tukisha qualify kule, vifaa viongezeke viwe vingi vya kuweza kwenye mashindano kufanya mazoezi kwenye mashindano.
Changalawe, kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza hapa wakati kocha anaongea, hasa katika masuala nadhani ilikuwa ni kambi au ni vifaa.
Ya mimi nilikuwa nataka kugusia pote. Yaani kiujumla tulikuwa tunaomba tuweze kupata kambi ya mapema ambayo inaweza kutupatia umoja wa kukaa timu pamoja ili kocha asipate tabu ya kumwamsha mtu. Unajua ile kocha mkikaa pamoja, kocha anakuja anawagongeni, amka muda wa mazoezi, mtu mnaenda kitimu mnafanya mazoezi na mnafanya kitu. Lakini mkikaa tofauti, mimi labda nakaa Kigamboni, mwingine anakaa Mbagala, hatuwezi kufika kwa pamoja na hatuwezi kufanya kitu cha aina moja. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tuweze kupata kambi ya mapema ndani hata wiki hii, wiki inayokuja tuweze kupata kambi, tuweze kuanza kujiandaa. Pili, tumefika tumeona wenzetu huko wanavyofanya. Changamoto tunazo nyingi sana ili kufikia malengo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuweze kupata udhamini wa vifaa. Vifaa vipo vingi sana na hasa hasa kwenye ring. Ring ni changamoto kubwa sana. Tunaona kabisa tumefika kule, yani katika hata uchezaji wetu ni tofauti na uchezaji wa watu wengine. Umeona? Kwa hiyo tungepata ring mapema, tunafungiwa ring iwepo, yani ring ambayo imefungwa ajili ya mazoezi muda wote, kwamba ninapofanya mazoezi sparring, so nichezee sparring chini, nichezee sparring kwenye ring, ili ninachokifanya kwenye ring ndio nikakifanye kule. Kwa hiyo nafika sehemu tunapata changamoto ile kwamba tunafanya mazoezi chini, afu kwetu tunaenda kuperform kwenye ulingo. Kwa hiyo inatulia ugumu sana kujikuta muda mwingi unatembea muda mrefu, kama umekutana na mtu mfupi akikuforce kukushambulia, unajikuta muda mwingi unagonga kwenye kamba baada ya kuchezea katikati, kwa sababu unakuwa ni mazoea ambayo hatujachezea ringi muda mwingi. Ringi unakuta unaichezea siku moja, siku ya pili, na hiyo yenyewe unaomba kwamba leo tunaomba kwenda JKT, JKT mnacheza tu siku moja, unarudi kambini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yetu na wadhamini wetu tupate sehemu ambayo ni sahihi kabisa, ambao wakifunga ulingo ule kwamba hii ni special kwa maboksa ambao kama ni timu ya taifa professional au wote, tunakuja tunafanya pale nini mazoezi, kwamba kila mtu awe na section yake. Kama ni professional na section yao jioni, timu ya taifa na section yao asubuhi, ila tupate artisti kila siku mtu anachezea ulingo artisti mara moja kwa siku.
Selemani ulikuwa China. Kingu. China ilitoa ring kama sikosei zilikuwa 2 au 3. Zilipotea zote zile? Au ndo kwa sababu kuna ring zilitolewa 3 nakumbuka.
Zipo. Zipo. Zipo.
Kwa sababu mimi nilipita, nilikuja wakati ule.
Ili
Nakumbuka ile ilikuwa sport diplomatic ambaye alifanya aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe. Wakati mko kule table tennis nyinyi vifaa vingi vilitolewa. Table tennis walipewa meza karibia 20 na kitu.
Yeah.
Boxing wakapewa ulingo, kama sikosei zilikuwa 3 au 4.
Zilikuwa tatu.
Ndio.
Zote zipo
Azipo na ndo hizo zinatumika kuchezea nanili. Yaani lingi inayotakiwa hapa ni lingi ambayo ya mazoezi.
ambayo measurement zake ziko sawa, zinakuwa tofauti. Yaani vipimo vinakuwa viko sawa.
Vinakuwa viko sawa. Lakini pia naona wenzetu wa sparring wanacheza, kuna vilingi vinakuwa vilingi
Viko sawa.
Vile vya kufunga na
vya vile vilingi vya kawaida. Japokuwa sio ile lingi kama la ulingoni kupanda ulingoni kabisa, ila sparring wanachezea kwenye lingi. Unakuta kilingi kimefungwa kabisa, kilingi ndio anachezea sparring nini nini kwa ajili ya uzoefu. Ndio maana unakuta wenzetu lingi wameizoea. Kwa hiyo hata akienda kwenye game sio mgeni.
kwa mna tofauti.
Na hata katika maandalizi ukiwa unajiandaa labda kwenye chumba cha kufanya homework kwa ajili ya kwenda kucheza game, pia sehemu ambayo unapigishiwa padi imewekwa lile
Zulia.
Canvas ile ya chini.
carpet lile ambayo kama kwenye lingi. Yaani upigii padi kwenye sakafu kama hivi. Kipindi unajiandaa kwenda kucheza, unapigia padi kwenye, yani tuseme kama upo kwenye lingi ile unapokanyaga, ili kwa ajili ya kuzoea. Kwa hiyo pia hiyo inatuchangia mabondia wengi wa Bongo kufanya vibaya katika mashindano ya kimataifa kama hayo.
Kwa hiyo hilo ndio
Pia lingi. Yaani naamini lingi, kwa sababu wewe ukiwa umezoea kuchezea chini hapa, hujachezea lingi, ukipanda kwenye lingi ambazo ndio ushapanga kwenye lingi, mwenzako kila siku kalizoea. Wewe katika utembeaji utapata shida tu.
ni sawa umeenda kucheza mazoezi kwenye uwanja wa Ndondo alafu unaitwa uwanja wa Mkapa kucheza mechi.
Utapata shida tu.
Yeah, then utapata shida tu yani.
Yaani hiyo kiukweli, yani huo ni ukweli ambao
Lazima uteleze teleze utake kuanguka.
kwa hiyo tunge
Labda nikwambie tu niongezee hapa kwenye ring, ni kweli wakati mwingine unapozungumza hivi tulipata tabu sana. Tulipata tabu na tulipigishana kelele sana mpaka kupata ushindi walio nao. Wakati mwingine sana tulikuwa tunagombana, na mimi kocha nilikuwa nagombana na hawa kwa kukimbilia kwenye kamba. Hii wanazungumza wenyewe, inatakiwa kuzungumza kitaalamu kwamba ni kweli anatakiwa kuchezea kwenye ulingo na azoee kukaa mbali na kamba. Kamba mchezaji ukimweka, yani ni sawa kama umemfungia mtu ambaye unataka kumpiga. Sasa lazima apigwe tu, na anakulenga sehemu ya aina yote, lazima kupiga. Kwa hiyo tunagombana wachezee katikati. Sasa kuchezea katikati lazima tupate ring kila wakati ya kufanyia mazoezi, tupate sio ring mbili au tatu au nne au tano, tupate ring mbalimbali. Kama kuna uwezekano masponsor wajaribu kunani wajitokeze kuleta ring mbalimbali sehemu mbalimbali. Hata uraiani kama wakiwepo na wapi wakiomba ring zipatikane. Zikipatikana ring nyingi na vifaa vingi, sisi tutakuwa ndio mashujaa wa boxing. Tanzania kuna talent ya wachezaji ya boxing.
Kuna kitu ambacho mara nyingi huwa kinafurahisha kwa ukitoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Unajua kwamba mtoni ni mtoni tu, yani tuache ukweli, sio mtoni kijichi, mtoni mbele ni mbele. Mlijicontrol vipi kwenye masuala ya chakula? Kwa sababu najua vyakula vya wenzetu na vyakula vya kwetu vinatofautiana sana.
Tofauti.
Yeah.
Vyakula ambavyo umekula kufanyia mazoezi na kuingia, mlikuwa mnajizuia vipi kwenye yale McDonald's, mabagabaga na nini na nini, na kuendana na kile chakula ambacho kinaendana na uhalisia wenu kabisa?
Mwanzoni ilileta shida kweli. Mwanzoni si unajua ugeni, kila kitu ugeni. Mwanzoni kweli unakuwa kama una ushamba fulani hivi, lakini ukizoea unapiga tu.
Labda kwa kuongezea hapo kwamba kwa mazoea ya mchezaji kabla labda hajaingia kucheza, ni lazima mchezaji ya make weight yako ambayo anakwenda kuchezea, kwa sababu unaweza kukuta mabagabaga yako mengi, chakula kinakuwa kingi na unashiba sana, uzito unaongezeka. Kwa hiyo kwa mchezaji boxer alikuwa kila tulikuwa tunaangalia sisi wenyewe, ukifika kama uzito wako nani, lazima uweke chakula kidogo ili ku maintain weight yako wewe mwenyewe. Lakini baada ya kumaliza mashindano naona vijana uso ulitakata na nini, baada ya kumaliza siku mbili tatu tu mambo yakawa uso mzuri.
Nimeziona zile rangi mlizokuwa nazo kama vile zimerudi mmeiva.
Sana.
Unajua mchezo wa boxing ni yani nidhamu ya boxing ni weight.
Wait tu.
Uzito, uzito.
Yani weight.
Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na nidhamu.
Yani tegemea na unacheza mchezo gani.
Inategemea unacheza uzito gani.
Inawezekana heavyweight sasa hatuwezi kataa.
Uzito wako.
Hivyo mimi nicheze uzito wa Haruna Swanga. Bwana, ngoja kwa niwaambie kitu kimoja kwanza leo, hebu naomba nizishike hizi. Watu hawezi kuamini kwamba mimi nimeshika.
Ndio.
Umeziona hizi bwana? Uliona goma lile? Ili goma hili hapa. Bwana, hizi za ukweli hizi. Hata ukizigonga utazisikia?
Hizo hata mtu akienda sio zile za kawe zile pale, sio za mabaketi.
Zile za kwenye ulingo wetu kawe pale Tanganyika Peka.
Tanganyika Packers.
Jamani.
Haya ni mazito. Haya ni mazito.
Kabisa. Basi tuangalie hapa ndio kwenu hapa.
Yeah.
Huu ni mfupa
Wasokwe.
Wasokwe.
wa sokwe. Mfupa wa sokwe.
Wenyewe kabisa.
Yeah.
Wenyewe kabisa original.
Bwana, hii ndio Changalawe.
Yeah. Hii hapo Changalawe.
Na hii medali inaitwaje?
Bronze au shaba.
Shaba.
Yeah.
Bwana, kitu kizito hiki. Mimi nimezishika hizi bwana. Nimeshika hizi mbili na nakaribia kwenda kushika nyingine kule Mozambique za gold.
Ni karibu nusu kilo.
Msumbiji.
Sasa mwanangu, hizi inabidi uzihifadhi ndani watu wakizipitia au
Ila
Hapo.
nyumba ya bondia Kibaka ingie.
kuna kibox, kuna kibox chake cha kuhifadhia.
Na kibox. Ase, nashukuru sana na nawatakia mafanikio mema Kocha Kingu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Sisi tumefurahi
Naam.
Nashukuru sana, wewe ni mwanamichezo na nimekujua vizuri muda mrefu.
sana.
Naam.
Umekuwepo kwenye michezo hii, nashukuru bado unaendeleza mchezo. Naomba Azam wakutumie vizuri kwenye michezo hii.
Na pia sio medali tu, pia mimi katika moja ya ndoto zangu pia kuja kuonana na wewe hapa.
No.
Bucha mwenyewe anajua, Bucha kama anaona anajua, nilimwambia nitakulipa mimi, lazima nitaenda tu, lazima pale nitapiga picha kwenye More Action.
Ulimwambia kwa lazima tena. Na utapiga picha pale. Bwana, sparring hapa mwanangu, hapa vitu viko kumbe niko vizuri sasa. Hiyo ndio Wednesday night inapomalizika, tukutane wiki ijayo kujua nini kimejiri katika Wednesday night.